Majina naitwa Kamishna Msaidizi wa Polisi Jason Benedict Laimu, ndiye mkuu wa polisi jamii mkoa wa polisi Rufiji, ambayo kanda maalum inasimamia wilaya nne: wilaya ya Mkuranga, wilaya ya Rufiji, Kibiti pamoja na Mafia.
Watendaji wa kata, watu wa benki NMB sio kama wapo
Polisi Jamii Cup oye! Mabonye FC oye! Smart FC oye! Mgeni rasmi, nimepewa nafasi ya kuzungumza machache kuhusiana na kamisheni ya polisi jamii. Jeshi la Polisi Tanzania tunao utaratibu wa ushirikishwaji wa jamii makundi kwa makundi. Tunayo makundi ya wazee, makundi ya vijana, watu maarufu, viongozi wa serikali na watu kadha wa kadha. Sasa kwa vijana wa rika zote huwa tuna programu. Programu yenyewe ni vijana na michezo. Nia kubwa ya kuendesha programu hii kwa vijana, jeshi la polisi linatambua kwamba vijana ni kundi kubwa, lakini ndio nguvu kazi ya taifa. Tukizingatia sensa ya mwaka 2022, kundi kubwa ni la vijana. Sasa vijana limekuwa ni kundi la muhimu sana kwetu jeshi la polisi katika kupambana na uhalifu, na vijana tukiwaacha wakazagaa ovyo bila kuwaleta karibu na jeshi la polisi, mwisho wa siku uhalifu unakuwa mkubwa ndani ya mitaa. Kwa hiyo nia kubwa ni kuwaleta vijana pamoja, lakini nia kubwa ni kuwaleta vijana karibu na jeshi la polisi katika kupambana na kuzuia uhalifu. Vijana hawa wakati tunaendesha mashindano ngazi ya kata na hatimaye tunafikia ngazi ya wilaya, kubwa ilikuwa ni kuwaondoa katika vilinge ambavyo wanakaa na kupanga uhalifu. Vijana wakikaa peke yao kwenye vilinge bila kupata mtu au mtaalamu wa kuwashauri nini wafanye, huwa wanapanga mambo ya uhalifu siku zote. Kwa hiyo jeshi la polisi tunalitambua kundi hili, na ndio maana tunaendesha mashindano haya. Mashindano unayoyaona mgeni rasmi hayako Mkuranga tu, tunayo Kibiti, tunayo Rufiji, tunayo Mafia, lakini kwa Tanzania nzima. Hili ni kombe la polisi jamii 2024 kuanzia mwezi wa 7 mpaka tarehe 29 mwezi wa 9 ndio mwisho na ukomo, lakini kila wilaya imepewa utaratibu wa kwenda nao. Kwa hiyo mgeni rasmi, mimi nipongeze timu ambazo zimeshiriki nasi kuanzia mwanzo mpaka tunafikia fainali. Kikubwa ambacho naweza kuzungumza na vijana, tunaelekea mwisho wa fainali hizi wilaya ya Mkuranga, isiwe mwisho. Sisi ni kama tumechokoza tu, lakini baada ya kuwa wamemaliza michuano hii, tunaomba waendelee kwenye maeneo yao ili kuendelea kuwaleta vijana kwa pamoja, maana michezo ni ajira. Michezo inaleta mahusiano mema. Kabla hawajaanza mechi, niliwaambia kwamba kuna wataalamu kutoka klabu kubwa la Simba na Yanga na Polisi. Kwa hiyo yako majina ambayo tayari tumeshaya noti. Mwisho wa siku tutaendelea kudaka moja moja ili watuingize kwenye hizo timu zetu, lakini kikubwa ni katika kupambana na uhalifu. Mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Kupitia michezo hii tunaendelea kuasa vijana kuendelea kutunza amani ambayo ni tunu tuliyokuwa nayo hapa nchini, lakini pia wajitokeze wakati wa kitabu kile cha kuhakiki wapiga kura kwenye maeneo mbalimbali, wajitokeze kuhakikisha kwamba taarifa zao zinaingizwa kwenye rejista. Muhimu sana, kipindi cha uchaguzi kinapofika, basi wajitokeze wakiwa wamefikia umri ule wa kuweza kugombea sehemu mbalimbali. Tunawahimiza vijana wagombee wajitokeze, lakini waendelee kutunza amani na tunu tuliyokuwa nayo hapa nchini. Mabonye oye! Smart FC oye! Polisi Jamii Cup oye! Mheshimiwa mgeni